Na mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Umoja wa Mataifa wataka kuundwa mahakama maalum ya vita vya Gaza. Huku mashambulizi ya kimbari ya utawala wa Kizayuni yakiendelea Gaza, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu ametoa wito wa kuundwa mahakama maalum kuhusiana na vita hivyo. Martin Griffiths, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kibinadamu, amebainisha katika mahojiano kwamba ukiukaji wa sheria katika vita vya Gaza unaonekana wazi na kuwa kuna haja ya kuanzishwa mahakama maalum kuhusiana na jambo hilo. Aidha, amesisitiza kuwa idadi ya wahanga wa wagonjwa mbalimbali inaweza kuwa kubwa mara kadhaa kuliko idadi ya vifo vya milipuko na mabomu katika ukanda wa Gaza, na kuwa inatarajia kwamba idadi hiyo itaongezeka kwa kuanza kuondolewa uchafu wa mabaki ya mashambulizi hayo. Kabla ya kuanza vita vya Gaza, kila siku lori 500 za misaada zilikuwa zikiingia ukanda huo kupitia vivuko tofauti. Siku moja kabla ya mahojiano hayo, lori 100 za misaada ziliingia Gaza kupitia kivuko cha Rafah kwenye mpaka na Misri. Kivuko hicho hakina uwezo wa kusimamia malori zaidi. Utawala wa Kizayuni umekuwa ukiendesha vita kwa vya kikatili katika ukanda wa Gaza tokea tarehe 7 Oktoba, vita ambavyo kwa mujibu wa maafisa wa Palestina na duru za Umoja Mataifa, mbali na kusababisha maafa ya kibinadamu ambayo hayajawahi kushuhudiwa, vimeharibu miundombinu mingi na kuwa shahidi maelfu ya raia wengi, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Utawala huo gasibu bado unaendeleza hujuma zake hizo katika maeneo yote ya ukanda wa Gaza kwa siku ya 74, ambapo kufikia sasa watu 19,400 wameuawa shahidi na zaidi ya wengine 52,200 wamejeruhiwa. Kwingineko, zaidi ya nusu ya Marekani wanapinga sera za Biden kuhusu Gaza. Matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanyika nchini Marekani yanaonyesha kuwa karibu robo tatu ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 na 29 hawakubaliani na sera za rais wa Marekani kuhusu Gaza. Uchunguzi wa maoni uliofanywa na New York Times na chuo cha Sinai unaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wapiga kura wa Marekani, asilimia 57, hawakubaliani na sera za rais wa Marekani Joe Biden kuhusu vita vya Gaza. Kulingana na uchunguzi huo wa maoni, ni asilimia 11 tu ya waliohojiwa ndio waliosema wanakubaliana na sera za Biden kuhusiana na Asia Magharibi. Asilimia 46 ya wapiga kura wa Marekani wanaamini kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump anaweza kudhibiti mzozo katika ukanda wa Gaza, na asilimia 38 wanaamini kuwa kiongozi wa sasa wa nchi hiyo anaweza kufanya vizuri zaidi. Uchunguzi huo wa maoni uliofanywa kuanzia tarehe 10 hadi 14 mwezi huu wa Disemba ukishirikisha wapiga kura 1016 nchini Marekani. Upinzani dhidi ya himaya na misaada ya Marekani wa nchi nyingine za Magharibi kwa mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israel dhidi ya watu wa Gaza uhusiani na wananchi wa Marekani pekee, bali katika nchi nyingine nyingi watu wanaoendelea kuonyesha hasira na kuchukizwa kwao na kwa jinai hizo kwa kufanya mamia mikutano na maandamano. Kwingineko, Guterres asema US ifuatie Iran vikwazo ili JCPOA iendelee kutekelezwa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitaka Marekani iondolewe vikwazo sekta ya mafuta Iran ili makubaliano ya nyuklia ya JCPOA ambayo Washington ilijiondoa kwao Mei mwaka 2017 yaendelee kutekelezwa. Mkuu wa masuala ya siasa wa Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kuwa Antonio Guterres bado ana itikadi kuwa JCPOA ndiye dawa mjarabu ya kuupatia ufumbuzi mvutano juu ya mradi wa nyuklia wa Tehran. Guterres alisema katika ripoti yake ya 15 kuhusu azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la umoja huo kwamba mapatano ya JCPOA lingali chaguo bora zaidi. Bi DiCarlo ameeleza kuwa msimamo wa Guterres ni kwamba Marekani inapaswa kuendelea Iran vizingiti vya kuuza mafuta yake ili mapatano ya kimataifa ya JCPOA yaendelee kutekelezwa kikamilifu. Mkuu wa masuala ya kisiasa wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa kufanikiwa au kufeli kwa JCPOA, hususan wakati huu hasasi kwa amani na usalama wa dunia, ni jambo zito Kwa wote. Hivi karibuni pia Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, alisema kuwa mustakabali wa mahusiano ya nyuklia ya JCPOA upo mikononi mwa Marekani na nchi za Ulaya, huku akitilia shaka azma ya wa Magharibi ya kuyahusisha mapatano hayo kikamilifu. Suala la Iran kufungamana na majukumu yake katika makubaliano ya nyuklia ya JCPOA limethibitisha katika ripoti 16 za wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic IAEA. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.